Kuna wengine tulishawazika, walikufa, walijiua, walijinyonga, walijinyongaga huko kisa mapenzi.
Mapenzi.
Kuna mtu leo hii maskini ajala anamuwaza tu bebi wake fulani hivi kamkataa labda ama amemfumania. Kuna mtu leo hii ameshika simu ya bebi akakutana na message mbaya mbaya tu akiwasiliana na mtu mwingine huko. Yaani leo siku ngumu.
Sobe ameyapandia ndege ameenda Mwanza.
Mwingine kayapandia ndege kayafata Mwanza jamani, eh. Haya mapenzi yaliyoimba Mfalme Ninja haya. Kuna wakati Jux pia alishamsumbuaga ete.
Ah, sana sana.
Mm?
Yaani sana.
Kuna wakati uliachana na bebi wako.
Yaani mapenzi haya. Mapenzi ni yasikie tu.
Mm.
Yasikie tu bana, utaanza kuambia ah, kawaida. Nini, lakini mimi ni mtu ambaye imenitokea kabisa nikajua da watu kweli wanaweza hata kufa yani, si mchezo.
Kuna wakati ulitamani ufe.
Pungua yani, pungua kilo kama 15 hivi.
Hata sasa hivi nakuona bado hujanenepa.
Eh, ndo naanza kurecover taratibu.
Kilo zikashuka.
Yaani hata hujui, yani kila unachokula unasema labda chakula kumbe sio. Yeah.
Moyo.
Yaani kazi ilikuwa sio, yani unaona ah, yani hamna kitu unachofanya kiko sawa. Yeah.
Utanisimulia vizuri baadaye. Utanisimulia vizuri baadaye ilikuwaje kwaje. Huu ni UHONDO ambao unausikiliza hivi sasa hapa EFM ukiwa Mwanza kupitia 91.3. Naitwa Dina Marios, nipo na Jux hapa ambaye tutaelekea naye mpaka 9 ya alasiri. Tunapiga stori za maisha, muziki na mambo mengi mengi tu. Kama utakuwa na swali, kama utakuwa na lolote, ushauri, maoni, namba yetu ni 0799 58 31 32, 0799 58 31 32. Tukifika tu kwanza tunamuongelea mwanamke wa shoka. Jux, kwetu mwanamke wa shoka ni yule mwanamke ambaye anafanya mambo makubwa kwa ajili ya jamii yake, familia yake na yeye binafsi.
Yeah.
Sijajua wewe kwenye maisha yako mwanamke wa shoka yupo?
Bwana, nimelelewa mimi naweza nikasema yupo na ushahidi kabisa kwa sababu babangu alifariki kama miaka kama naweza nikasema kama 10 hivi iliyopita.
Miaka 10 iliyopita.
Ya, na siku mimi nilikuwa mdogo, sio mdogo sana lakini ndo nilikuwa niko shule, siwezi kujitegemea kwa chochote.
Okay.
Mtu ambaye amenilea hadi kufikia hapa juu sasa hivi nipo ni mwanamke ambaye ni mamangu. Kwa naweza kusema yeye ni definition kabisa ya mwanamke wa shoka, mwanamke mpambanaji, mwanamke ambaye alikuwa anafanya kila kitu ili mradi sisi watoto wake tuwe sawa na tusione utofauti hata baba yetu kutowepo. Japo ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi tumefika hapo tunaweza tukajitegemea wenyewe. Huo ni mfano, naweza kusema ni mfano mkubwa sana.
Wa mwanamke wa shoka.
Ya,
Mama anaitwa nani? Yuko wapi?
anaitwa Mary Mbita.
Mary Mbita.
Anafanya kazi bandari sasa hivi yuko kazini.
Ipo kazini sasa. Anatusikiliza kweli? Au hujamshirikisha kwamba leo mama niko kwenye interview leo huko.
Bas. Eh, mm,
Ayasikie. Okay, na toka miaka 10 baba amefariki, mama amekuwepo sterling wa familia sasa akiwasimamia elimu na kila kitu kila kitu.
mm,
Labda hebu tupe zile moments ambazo unazikumbuka ambazo zilikuwa za uchungu, labda zilikuwa za raha, ambazo nyingi zimekujenga kutoka kwa mama.
mm. Ah, nakumbuka kipindi ambacho tuko shule, mimi niko shule nasoma. Nilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu tangu mwanzo wazazi wangu Mungu aliwaweza, kwa sababu hiyo ni bahati. Sidhani, unajua kuna watu wanasemaga kwamba ah, wewe una mtoto wa kishua wewe sijui nini. Hamna mtu asiyopenda ile maisha, sema inatokeaga tu bahati mbaya.
Umezaliwa katika familia hiyo.
Lakini hamna mtu asiyopenda maisha mazuri. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, nilipata elimu nzuri. Wazazi wangu walijaribu kunisomesha kwenye shule ambazo zinaweza zikanipa labda elimu bora na vitu kama hivyo. So ilipotokea hayo matatizo babangu nini, tulikuwa tuko karibia mimi, dada yangu na kuna ndugu yangu mwingine alikuwa baba yetu wote familia anatusomesha. So kuna vitu vilikuwa vinayumba pale kidogo. Tukahamishwa tukaenda kwenye shule nyingine, japo ilikuwa ya kawaida lakini kuna nyingine. Na pale nakumbuka kuna siku nilikuwa nimerudi nyumbani kwa sababu tulikuwa majina yanaitwa darasani ile fulani na mimi nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani kuongea na mama, babangu alikuwa ashafariki tayari. Akaniambia bana, sasa msijali, kuna kitu kimetokea lakini mtaenda soon.
Hapo mmerudishwa ada hivyo?
Kurudi, yeah, tumerudishwa hatujalipa hapo. Kurudi mamangu akasema bana, kuna vitu fulani vilikuwa havijakaa sawa nini. Lakini nilikuwa nikimwangalia machoni mwake nini yake, yani alikuwa anatamani yani hata ile situation isingetokea, yani alikuwa na macho yake yanaonyesha kwamba ana maumivu makali sana kutoka nyumbani. So mimi nilielewa jamani, lakini nikamwambia bana, vitu vya kawaida, afu hata sisi hata hivyo sasa hivi hata kule kulikuwa na vitu fulani ambavyo karibu kwanza wanafunga nini, kwa hiyo Hamna tatizo, lazima mrudi, hamna tatizo. Yani anavyoongea na nikajua da.
Anawapa imani.
Mimi ile siku nilivyokuwa namuona vile, yani nilikuwa najua kabisa kuna mtu kabisa unamuona anafanya kitu, unajua kabisa hichi kitu anakifanya kinamuuma kutoka moyoni, ajui afanye nini.
Mm.
Niona kwenye sura ya mamangu kulia anataka kutufurahi, hataki kulia kutuonesha sisi ni kitu kikubwa, hawezi kufanya nini.
Mm.
Lakini ilifanikiwa, alipambana, mambo mengine yakaendelea, tukarudi.
Mkarudi shule.
Na sidhani kuna vitu vingine ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo za kawaida, sio kubwa sana. Hatukupitia mambo
Magumu magumu sana.
Mungu naye alinyoosha vitu fulani na kujua huyu mwanamke inabidi apambane na nini.
Aliweka wepesi.
Lakini baadaye kwenda kwenda kidogo, baada ya miaka kadhaa dadangu akaanza kujitegemea, kaolewa, akapata kazi yake.
Mm. Mm.
Mimi pia nikaendaenda kuna nini. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama mimi namsaidia mdogo wangu, dada yangu pia na kazi yake.
Mm.
Kwa hiyo mama tena sasa hivi kuna vitu ambavyo tena havifanyi. Mimi sana, mimi najitegemea mwenyewe na mdogo wetu ambao ni mdogo, sisi wote tuna nini.
Amepunguza mzigo.
Kwa hiyo hizo ni moment ambazo tulikuwa tumepitia, na yeye pia akanifundisha sana kumjua mwanamke.
Mhm. Mmezaliwa watatu?
Ya watatu.
Okay. Aha, vitu ulikuwa unaelezea sasa vitu ambavyo amekufundisha. Yeye amekufundisha?
Amenifundisha jinsi ya, yani mwanamke kuwa kumtreat mwanamke vizuri.
Mhm.
Mwanamke ni mtu aina gani? Mwanamke anahitaji nini? Yeye ni mfano bora kabisa kama ingekuwa anatreatiwa vibaya mbele ya macho yetu au tunaona kama bwana mwanamke kumbe ana thamani, mimi nadhani yani anasema mimi hapa ni mamako unanithamini hivi kwa sababu mimi nilipata treatment nzuri kutoka kwa mtu ambaye nilikuwa naye.
Mhm.
Babako alikuwa anaweza kuwa anafanya vitu vyote vibaya, lakini ilikuwa haruhusu kitu chochote kitoke nje hadi watu wakanini. Ilikuwa siku zote mimi naonekana ni mtu wa heshima. So mimi siku zote kwenye maisha yangu ni mtu ambaye namuwekaga mwanamke juu sana.
Mm. Unamuheshimisha.
Sio namweka tu juu kwa sababu labda mapenzi, namweka juu kwa sababu ya kulinda heshima yake. Sisi wanaume tuna kila sababu ya kumfanya mwanamke aonekane chini kubwa. Na kuna wanawake wengi wamepotea kwenye jamii kutokana na mapenzi, afu wanaume tunasababisha.
Mm. Mm. Mm.
So mara zote unaweza kusema watu wanasema, ah, Jux bwana, sifanyi kwa mapenzi sasa. Bwana Jux anampenda sana girlfriend wake. Yaani muda wote girlfriend wake simpost Jux, Jux anapost.
Mm.
Wanawake sisi tunaweza tukawa protect, tunaweza tukaweka pale juu.
Mm.
Mwanamke sasa hivi akimposti mwanaume hata mara 10 ni kitu ambacho bwana kawaida.
Imezoeleka.
Lakini mwanaume ukionyesha mapenzi zaidi inakuwa ni kitu cha ajabu.
Mm.
Lakini sio cha ajabu, ni heshima yake inabidi iwe pale.
Mm. Mhm.
So hayo yote nimepata kwa mamangu. Mamangu pia kanielekeza kwamba jaribu unapopata nafasi yote ya kumsaidia mwanamke kwa chochote, itumie hiyo fursa.
Mm.
Na usimsaidie kwa sababu ya kupata wewe faida.
Mm.
Mimi mamako baada ya kutokea yale matatizo leo naweza kuwasomesha nyinyi na nini, nilipata kazi na kuna mtu yote ambaye alitumia hiyo advantage mimi kufanya nini.
Kupata.
So mwanamke mimi naweza hicho kitu kama nikimwona mwanamke yote anafanya kazi, anajitolea kwa chochote, mimi ni mtu wa kwanza kumsupport na nini chochote kile, kwa sababu najua ukimtengeneza mwanamke leo na kumpa elimu nzuri kwa chochote kile na kumsaidia, unakuwa umesaidia dunia nzima.
Mm.
That's what I believe.
Mhm.
Yeah.
Ah, mamako kakufundisha kweli makubwa. Kwa sababu unajua ulichojifunza, I believe utakileta hata kwa watoto wako baadaye.
Yeah.
Ina maana watoto wako watakuona jinsi ambavyo unaishi labda na mama yao au mwanamke wa aina yoyote yule, na wao watajifunza pia kupitia kwako. Kwa hiyo ni somo kubwa ambalo mama amefanya kazi kwa kweli, maana sasa hivi vijana tunawaona wanavyoendaenda hawatuheshimu. Hawatuheshimu, hawatuweki mbele. Matokeo yake tunaanza kupambana sisi wenyewe kujiweka mbele mbele. Tunajiweka mbele sisi wenyewe, ndio maana unasikia haki za wanawake, siku ya wanawake duniani.
Yeah.
Zinazaliwa kila siku.
Umeona? Haya mambo yasingekuwepo kama nyinyi mngetuweka mbele mapema. Sasa tulikuwa tunatafuta siku ya wanawake duniani ya kazi gani? Eh? Umeona bwana?
Yeah, ndio hivyo, yeah.
Haya, tuko na Jux hapa tunapiga story mpaka 9 ya alasiri. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Nitazame ujumbe wako maana toka nimefika sijaangalia nani na mimi tuko pamoja. Hapa studio hatujambo. Frankie Jonas ukiwa Kisarawe, ili swali nitamuuliza Jux baadaye ikifika ule muda wa maswali na majibu katika Funguka. Gift Kibonge upo Dar es Salaam, unasema nawapata vizuri na Jux hapo, asante sana kama upo nasi. Matthew HP tunashukuru kama unatusikiliza time hii tukiwa na Jux studio. Shufa wa Kigamboni unampenda Jux, nimpe hai.
Asante sana.
Mapenzi tena hayo. Boniface Wawazo Nyakasange, unasema wamkubali Jux, unatamani wasiachane na Vanessa maana wameendana, sijui wameendaniana wapi. Haya. Hapa sisi hatujambo. Frankie ukiwa unapatikana Halungu, tunashukuru kuwepo na sisi. Halima upo Mbezi Beach, shukrani kwa kusikiliza UHONDO. Steve kutoka Kibamba, Feti Daida, Mama Humaida Wambweni JKT, shukuru mapenzi yanauma sana, sikwambie mtu. Tumeyaona, tushakutana nayo hayo mpaka vidonda vilishaponaga, saizi yamebakia makovu tu. Hafidhi Hassan Kilobo kutoka Mbagala Kibonde Maji, tuko nawe, tunashukuru pia. Jessica John ukiwa Bunju A, tunashukuru. PK Master wa Popobawa. PK Master, jana ulikuja hapa, ulikuwa umejishindia zawadi. Nakumbuka nilikupatia zawadi za sabuni ya kuogea, nilikupatia sabuni za kufulia, nikakupatia asali lita 1. PK Master, shukran sana. Mama Aisha wa Igoma Mwanza kupitia 91.3 unasikiliza UHONDO wa EFM. Waziri Kindumba ukiwa Kilombero, shukran sana. Fadhili Mnyenje pande za Bagamoyo, Falidi Mmepe, Mama Aisha wa Igoma Mwanza, shukran sana kwa kusikiliza UHONDO. Tulo B, Ali Chabo, Master Mtata, Maneno Nyagali, shukran sana. Bado tupo hapo mpaka 9 ya alasiri.
UHONDO.
Okay, Msosi Kitaa kawaida tunaenda mtaani, manyumbani huko tuangalie wamepika nini, lakini ugeni unapotujia studio tunapenda kujua mgeni wetu anapikaga, anapenda kula nini, anapikiwa ama inakuwaje.
Mhm.
Jux, hebu tuongelee misosi sasa.
Yeah.
Ehe, maana kuna wakati unasema ulikuwa unakula kweli lakini unenepi, mambo yalikuwa magumu. Mambo magumu, moyo mzito.
Yeah.
Sasa hivi umeanza kurejesha rejesha mwili kidogo.
Taratibu tunarudi rudi.
Unapika lakini nyumbani?
Mimi nisiongee uongo bwana.
Mm.
Katika hiyo sekta bwana, mimi kupika sio sana, lakini najua jua baadhi ya vitu. Wakati niko nasoma China, nilikuwa niko kwenye nyumba ambayo nakaa kwenye apartment mwenyewe tu.
Mm.
Mhm.
Mm-hmm.
Misosi ya kule changamoto kidogo. Unajua Wachina wanakula vitu fulani hivi.
Havieleweki.
Havieleweki. Sasa unajikuta tu sometimes naingia YouTube naangalia bwana nini napikwa vipi.
Mm.
Mhm.
Unakosea sana, chumvi inazidi nini na nini.
Mm.
Sema kuna vitu fulani ambavyo nienda nikavimaster, lakini sio sana yani, sio mtu wa kupika sana, sio
Hivi China ulikaa miaka mingapi?
miaka 5, lakini kuja na kuondoka, kuja na kuja huku narudi hivyo hivyo.
Ai.
Yeah.
Mhm. Kwa kitu gani hasa ulikuwa ukikipika mara kwa mara ukiwa kule?
Kule nilikuwa napika sana wali,
Mhm.
Mhm.
alafu nilikuwa kuna McDonald's, kuna kitu fulani kwa ukinunua, unanunua kama chips hivi na vitu fulani, kuna mboga kama inakuja nayo hivi. So mimi nilikuwa nanunua ile mboga naichukua nikija huku, wali yenyewe nilikuwa napika kwenye rice cooker tu, rice cooker naweka tu maji nini, yani hivyo.
Mm. Unasubiria vidakika.
Vitu vingine vya kawaida, mayai kukaanga, chai, si vitu vidogo, lakini ile kupika kabisa nini, nisiongee uongo, huko sina utaalamu sana.
Mm.
Wewe sio mpishi kabisa.
Sasa miaka 5 ulikuwa unakula mayai, wali, hivyo tu.
Yeah. Yaani nilikuwa naungaunga sana vyakula vyangu vilikuwa sometimes naenda restaurant nzuri labda nakula fresh, lakini saa wanafunzi vile time ya kupika nini nini, ilikuwa sana hivyo hivyo, leo nini naenda kununua nini viazi vishakatwa na kaanga, nanunua mayai napika zege nini hivyo, yani maisha yangu yalikuwa hivyo yani.
Mm. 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 Uliteseka sana.
Waliolelewa na mama mara nyingi hawajui kupika. Waliolelewa na bibi ndio wanajua kupika.
Kweli?
Wamama wanadekeza kuna muda.
Mi naonaga kama wengi wanakuwa karibu na mama jikoni. Wewe leta hiyo, nisogeze kitunguu hapa.
Mhm.
Nini nini?
Alikuwa anakaa sasa nyumbani.
Mm.
Mimi nimelelewa na mama bwana.
Mimi mbona maisha yangu mengi nimekuwa boarding.
Ya shule,
Eh.
Nikirudi nyumbani yani hiyo time sipati sana.
okay. Kwanza hata jikoni yenyewe unasubiria kuitisha tu chakula. Uongo. Eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Ah, okay. Haya, tufanye sasa kule China ulijitahidi ukajipikisha pikisha, lakini ukirudi nyumbani mambo mazuri. Nyumbani huwa una enjoy msosi gani?
Nyumbani napenda sana pilau
Mhm.
Mm.
sana sana. Napenda ugali, samaki wa kukaanga, labda na maharage, napenda pia.
Mhm.
Mm.
Napenda chakula kingine cha nyumbani, napenda makande.
Mhm.
Yeah.
Huko kwa Mama Jux huko. Sidhani kama nyumbani kwako yanapikwa.
Yanapikwa, labda na mke anaenda kupika pale.
Mimi hapa kiukweli huku sijawahi, ninapokaa mimi sasa hivi sijapika muda sana.
Mhm. Eh. Mama waji aji kupika pale.
Mara moja moja akija anakuja kwanza hajagi sana, anakuja kunitembelea tu kidogo nini. Sema dada yangu sometimes anaweza akanileteaga, lakini sio kuja kupikia pale.
Na mhm.
Anakuja sometimes ananiletea tu nini.
Mhm. Okay.
Ila kwa mama vitu vingi, wanaweza kukua kabisa kuna ratiba bwana, leo hivi hivi hivi.
Ratiba ya chakula nyumbani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa Vanessa akija huwa anakupikia nini?
Da. Inategemea.
Au na yeye hajui kupika?
Wote wazungu wanakula, hao wanaenda kupika pale wananunua.
Hamna, anajua kupika, sisemi uongo, anajua kupika.
Mhm.
Mm.
Lakini sasa mimi sikai naye sehemu moja, yeye anakaa sehemu yake. Mara nyingi mimi labda naendaga sehemu yake. Alafu yeye ni mtu
Si anakutembelea, kwani amekuja kulala?
anakujaga, lakini sasa yani Akiwa anapenda, mimi napenda sana yani kula pilau.
Anakuja kashashiba Dina.
Mara nyingi pilau anatengenezaga, mchuzi anapikaga mchuzi wa kuku na wali
Mhm. Mhm. Mm.
Mm.
ya, lakini kitu kama makande hiyo wala sija hata kumwambia.
Ah, ah,
Lakini inawezekana anaweza kupika
Nani sasa?
Sijawahi kumwambia.
hiyo makande. Wa makande naye nataka utaalamu.
Ah, si hajamwambia, bado hajamwambia.
Sasa siku moja umwambie mama nipikie makande leo.
Ila upishi niliouona ni ule ambao anakuja ameshapika analeta.
No, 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 anapika pale pale.
Anapika pale pale nyumbani.
Yeah.
Ah, okay. Haya jamani, siku mkikutana na huyu baba kaja makwenu, pilau, pike makande, mchuzi wa nyama, amini wa samaki,
Kaja nyumbani kwako kutembelea.
Kuku nini?
wali, kuku ndo vyakula ambavyo anapendelea.
Anapenda vitamu, sijasikia ugali hapa.
Ah, ugali nimesema ugali, samaki, maharage.
Aha, ugali samaki maharage, haya sawa.
Yeah.
Umekula chakula cha ajabu ajabu, labda chakula ambacho hukutarajia, alafu ukakuta ni kitu cha ajabu.
Nishakula mjusi.
Aje?
Huko China eh?
Yeah.
Jela panya mende huko.
Ah ah.
Alikuwaje kuwaje sasa mpaka ukamla usimgundue kama mjusi? Eh?
Kawaida tu, ni kama nini nyingine. Nimejua baadaye nishakula tena.
Alikuwa amerosti, mjusi amerostiwa amekaangwa.
Supu.
Ame nini na mchuzi,
Ehe.
Supu.
imekatwa ile mikia, kichwa hamna lakini katakata vipande hivi, wameroast nini.
Ehe.
Supu hiyo.
Wa!
Alikuwa mtamu.
Ukaona kama unaona firigisi hivi.
Nimekula nimemaliza kujua kwa sababu restaurant za Kichina nyingi zinavyokuwa huku mbele zinakuwa sehemu ambayo mnakula, kwa nyuma ndo kuna jiko na nini.
Aha.
So wakati nimemaliza ile sehemu ambayo nataka kwenda kunawa maji yalikuwa haya nini.
Mm.
So nikaambiwa nipite huko nyuma.
Mhm.
Kupita huko nyuma wakati nanawa nikaona
Mm.
Vichwa vya mijusi.
yani kuna kama tenga wamewekwa, jamaa anakata. Nikamwambia hichi ni kitu gani ambacho nakula? Akaniambia hicho ndio kitu ambacho walikuwa wamenini.
Mama.
Mm.
Lakini kwao ni kawaida, sio kitu kibaya ambao wanasema hawakunishangaa.
Wewe
Ah, sasa nilijisikia vibaya sana lakini yani baada ya kuniambia vile sasa nikaona yani
Unakumbuka jinsi ulivyoenjoy wakati ukila sasa?
kawaida, yani nilikuwa naona kawaida kabisa kwa sababu ile inakuja kama kitu extra. Chochote unachoagiza kwa wao ile wanakuletea kama extra, ni kama kitu kinachokuja ukiagiza labda wali inakuja na ile fresh kabisa.
Mm. Walikuwa watamu? Ah, mijusi, mjusi wa kurosti jamani.
jamani, ningeenda kujitapisha mpaka nikaumwa.
Hatari. Lakini Sofia, unaweza kukuta ungekuwa unaishi katika mazingira kama hayo, pengine ungekuwa unaona unakula mijusi, unakula
Au
Mm, mm.
konokono, unakula jongoo.
Mm, mm.
Eh, ndio, kula nyoka.
Mm, mm, mm.
Kweli kabisa. Kawaida.
UHONDO.
kwa sababu wewe unasema kitu ukipendi lakini wewe hauna option ya kunipa vile.
Ah, yes, yes, yes.
Una solution.
Niambie bwana Jux, hapo umeimba vibaya. Mimi naona ukiimba kama hivi na hivi na hivi nakuona mimi naweza kuwa bora zaidi. Hapo umeimba vibaya, niimbe vipi sasa?
Mhm.
Umeimba tu vibaya, mimi naona tu vibaya, niimbe vipi? Sijui, lakini umeimba vibaya. Umeelewa?
Aha.
So vitu kama hivyo mimi ndo sivipendi sana. Yeah.
Ah, okay.
Lakini ukiangalia Dina, Watanzania wengi tuna hiyo desturi. Tunajua kukosoa lakini hatumrekebishi mtu.
Mm.
Umefanya vibaya. Okay, sawa, nimefanya vibaya. Natakiwa kufanyaje? Toa ushauri wako, niambie basi ukifanya hivi itakuwa vizuri, ama nishauri kuliko kunipinga. Sio kila kitu unanipinga.
Yaani hatunaga solution ya kitu.
Mm.
Tunakiona tu kibaya alafu hatuna majibu nacho kwamba kikifanyika hivi kitapendeza.
Kitakuwa kizuri, yani tunapinga tu. Na kitu kingine ambacho Jux pia ameongea hapa Dina tu ambacho amerarua. Kuna wakati unakaa na rafiki hakusaidii, hakulishi, hakwambii kwamba bwana saizi unategemea kufanya kitu gani. Yani nyinyi mmekaa tu, ni story, kuzungumza watu, kuongea umbea, labda kuzungumza vitu.
Yeah, na sio lazima yani sababu kama sema sasa akurisha kwa nini? Unajua sio kila mtu ana uwezo wa kufanya wewe.
Mm.
Akununulie nguo, akulipie kodi ya nyumba, akufanyie chochote, yani akusaidie, lakini kuna mtu unakaa naye anaweza bwana labda dada Dina amekaa na mawazo yake, katoka ofisini ana stress nini. Unakutana na rafiki yako, fika pale akwambia vipi bwana, poa, mnaongea, naambia bwana mimi nimetoka huko yani ofisini nimechoka, hapa nafikiria kuna vitu fulani vinanisumbua, kuna biashara. Lakini Dina, kwani usifanye hivi na hivi na hivi?
Mhm.
Wakati unatoka ofisini, labda mtafute basi hata mtu kuna kitu ambacho kinaweza kikakupa wewe nguvu, lakini sio umetoka huko anakuambia basi kama umechoka mimi nitakuja kesho, maana unanikera mtu wenyewe, nimekuja hapo umenuna tu muda wote, sijui nini.
Una mudi.
Akija kesho wakati wewe una energy. Sasa sikia nikwambie, yani kuna jamaa yani hao watu kuna vitu fulani ambavyo viko vingi vya hivyo. So mtu yote ambaye anakuwa karibu yako hakikisha anakupa kitu ambacho kitakunufaisha wewe na kukupa nguvu zaidi uweze kuendelea.
UHONDO.
Nasubiria baadaye kule unisimulie walikufanyaje.
Eh.
Kumbe na nyinyi mnakondaga.
Eh.
Kabisa.
Hivi wanaume pia mnaumia, mnakonda, mnalia kwa mapenzi?
Bwana, yani asikwambie mtu, yani hata uwe vipi, hata uwaje, hata uwe rais wa nchi, uwe sijui Wewe ndo unaonea watu wote, uwe na mwili mkubwa kama nini katika ile sekta bwana.
Mm. Mhm.
Kila mtu pale mikono inashuka chini. Yeah.
Ukiguswa pabaya. Sasa hivi umejitegemea, umeshakuwa kaka eh?
Yeah.
Uliondoka nyumbani mwaka gani?
Nimeondoka sasa hivi mwaka kama wa tano. Huu ni mwaka wangu wa tano yani ambao naanza.
Mm.
Kwa miaka 4 huu ndo umeanza wa tano.
Mwaka wa 5.
Muda kidogo.
Yeah.
Ehe, unaishi mwenyewe.
Yeah.
Ehe, uone kama sasa hivi nyumba inatakiwa iwe na mwenzio sasa, kuwe na watoto watoto wanakimbia kimbia huku wanaita daddy, daddy, no.
Kwa kweli wanacheza. Mom, nimeumia.
Yeah. Kweli ujue kila kitu kuna umri ukifika na vitu fulani.
Mhm.
Hapa leo nilikuwa nimekaa na Ray, kuna kitu fulani nilikuwa nimemuuliza, nikamwambia da, hivi kuna vitu fulani nakumbuka mimi zamani nilikuwa kila baada ya siku 2 au 3
Mm.
Mhm.
naenda saruni, nataka niweke sijui way sijui nini. Sasa nilikuwa namwambia, nimekaa naangalia, naambia da Ray, unajua kuna vitu sasa hivi siku hizi namwangalia yeye, na unajua siku hizi mwanangu tunaweza kukata wiki 2, labda niwe na interview labda nini.
Mm. Hamjaenda saluni.
Nikagundua kuna maisha bwana, kuna kila kitu kinaenda kwa umri, kuna vitu vinabadilika.
Mm.
Unajikuta tu automatic wewe mwenyewe kuna vitu vinaanza kuchange, yani majukumu yanazidi kuwa mengi, kuna vitu vile ambavyo vinakuwa havina nini, sio havina maana, lakini kuna vitu fulani unaona kabisa vinaanza kujichuja taratibu.
Mm. Havina umuhimu. Mm.
Mm.
Yeah, sio kwamba siko smart kama mwanzo, lakini naona kuna mambo fulani kwa kidogo naweka. So kuna vitu ambavyo sasa hivi nakuwa navitamani zaidi, nasema hapa natamani hivi na hivi, lakini kila kitu kinakuwa kwa mipango.
Mm.
Mm.
Yeah, sio kuzaa tu mtoto. Je, unazaa na nani? Na wewe mtu ambaye unazaa naye yeye mwenyewe yuko vipi? Mimi ndo nakwambia wasichana siku zote ni kitu ambacho nawekaga mbele, afu naheshimu sana maamuzi yao.
Mhm.
Mm.
So siwezi tu nikawa na mtoto na msichana yoyote kwanza.
Mhm.
Mm.
Na japo nasemaga sometimes inatokeaga, lakini huwaga nakuwaga makini sana
Mm.
Mm.
sana sana katika hiyo sekta.
Kwa hiyo hauna mtoto?
Unatumia protection sana.
Ya, mimi sina mtoto, lakini Mwenyezi Mungu akipenda, siwezi nikasema siku gani, lakini soon tu Mwenyezi Mungu akinijalia anavyotaka mimi,
Mm.
Mm.
ya atakuwa. Lakini ni kitu ambacho natamani sana kuwa nacho pia.
Haijawahi kuingia hata bahati mbaya huko barabarani?
Ndio maana nasema nakuwaga makini sana.
Anatumia protection wewe, ase ukumsikia kuna saa anasema hapa kwamba yuko makini.
Ah, anaitumia. Ah, hongera sana kwa kutumia.
Mm.
Yeah.
Anavaa.
Eti hongera sana kwa kutumia. Yaani ulivyosema kwamba yani da hicho ni kitu kigumu sana, yani wewe hongera yani.
Ah, amna, hongera kuna watu hawawezi.
Anapokupa hongera, Jux wanakujaga wasanii wenzio hapa wana watoto 6 huko mtaani.
Na wote kila mtu na
Yeah.
Kila mtu na mama yake.
mama yake.
Sasa hawa wanatumia kweli?
Yeah, kweli kabisa.
Hawatumii. Sasa
Yeah, kweli.
Wanavaa.
hongera kwa kuvaa na kutumia.
Mm.
Yeah, lakini ina sometimes hata wao unaweza kukuta wanafanyaga hivyo, lakini yani labda
Mm.
Inapasuka.
kuna vitu vingine vinatokeaga afu inakuwa nini. Lakini mimi naweza kusema kwamba nashukuru haijatokea hivyo, yani sio yani kwamba kwa sababu sio watu wengi au katika watoto sita sio kila mtu labda aliwataka wote.
Mm.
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 Inatokea afu unakuwa una jinsi bwana. Da, sasa nitafanyaje, lakini baraka pia sometimes watoto.
Mm.
Okay,
Ah.
Yeah.
umesema kila kitu ni mipango, mipangilio. Wewe umejiekeaje? Maana kila mtu lazima awe pamoja na kwamba ni muda ukifika, lakini kuna ile mtu anasema nikifikisha miaka 30 nataka niwe nimeolewa au nimeoa.
Okay. Mimi mipango yangu kiukweli, na mimi ni mtu ambaye naishigi sana kwa plan zangu jinsi zilivyo.
Mhm.
Kila mwaka unapoingia mimi huwaga najitahidi kuandika plan yangu ya mwaka mzima. Kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu ni kunipa uhai tu niweze kutimiza vile vitu na so mimi hapa sasa hivi nina miaka 28.
Okay. Kutimiza. Mm.
Yeah, 28. I mean naingia 29 mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akipenda.
Mhm.
Mm.
Nitakuwa na hiyo miaka. So kuanzia muda huu hadi miaka inayoendelea, yani hapa kokote katikati, kwa nasema hapa kitu chochote kinaweza kikaja kikatokea katika mipango yangu.
Mpaka 30 hapa. Ah.
Anaweza asifike 30 hapa katikati hapa.
Yeah, yani kuanzia sasa hivi.
Si ndio 29 hii.
Yeah, kuanzia sasa hivi chochote kinaweza kikatokea katika hilo swala.
Mm.
Na kuna vitu vingine nyuma, ilikuwa inawezekana hata nyuma, lakini kuna vitu nataka niviweke sawa.
Mm.
Mm.
Yeah, so unapomleta, unachukua kiumbe chochote hapa duniani, kuna vitu vingi lazima uwe umeweka sawa.
Mm.
Usije ukamleta mtu afa atakuja kupata tabu, inakuwa mzigo kwa watu wengine.
Mm.
So kuna
Au mama kashaanza kula vindimu.
Vanessa ajiandae tu kwa kweli. Maana nilimsikia juzi kati hapa anasema yeye sio anataka kuzaa akiwa na miaka mingapi huko 30 na ngapi sijui.
Eh.
Sasa baba ndio kwanza ameshasema hapa lolote linaweza likatokea, sijui itakuwaje.
Hapa katikati hapa kuna vitu vinatakiwa viwepo haraka iwezekanavyo. Niandae nepi mimi.
Na huwa wana tabia ya kukusurprise. Unaweza kuwa umetulia unajua ndio wewe, anatokea mtu mwingine huko.
Dina, unatafuta ugomvi na watu. Kwa nini lakini?
Wewe unajipangia miaka 33, mwenzio kapanga hapa. Sasa siku anakusurprise mama.
Nimesema kuanzia hapa na kuendelea kitu chochote kinaweza yeah.
Ah, sawa.
Ah, ndio.
Kuanzia hapa.
Basi sawa, endelea kuvaa protection mpaka muda utakapofika.
Kuna kaneema.
Haya, ni time ya mbeleko hii. Kawaida huwa tunapenda kuongelea familia, watoto. Kwa hiyo Jux bado familia.
Yeah.
Ana bado watoto, hana mke, hana, kwa hiyo ana girlfriend tu. Kwa hiyo ndo tunajaribu kumwambia aikeke mambo sawa.
Kuna watu watajilengesha. Wanaitega kabisa, kumbe bado.
Nichagulie zile nyimbo faster faster.
Nyimbo yangu ya kwanza, nataka nyimbo ya Nyashinski. Ya Nyashinski, nyimbo yake inaitwa Malaika. Ya hiyo nyimbo kiukweli, yani nikisikia tu kuna vitu fulani, alafu jamaa alikuwa rapper akarudi kaja kuimba hiyo nyimbo ya utofauti sana.
Okay.
Na kweli mwimbaji yoyote ambaye anaimba akisikia anajua kabisa jamaa kafanya kitu fulani. So hiyo nyimbo ambayo naipendaga sana, tunaisikiliza sana.
Okay, ya pili.
Yeah. Ya pili ni nyimbo yangu ya Jay Melody. Jay Melody anaitwa dogo, anaitwa Jay Melody huyo msanii. Nyimbo inaitwa Goroka.
Okay.
Ya nyimbo inaitwa Goroka, Jay Melody. Hii nyimbo nayo ina mziki fulani wa Bongo Flava ambao yani nakumbuka kuna Bongo Flava fulani hapa amenikumbusha, yani anaimba mziki fulani wa Kitanzania. Sijui jinsi gani ya kudefine, lakini kuna ubongo flavor ambao nausikia ambao uko deep sana mule kuna ile nyimbo. Kaimba vizuri sana, ka relax. Ya ni dogo, ni msanii mpya.
Okay.
Ya hiyo nyimbo yake.
Haya.
UHONDO.
Haya, kutoka kule Mwanza 91.3 EFM, shukrani sana kwa kututegea sikio upande huo. Na kukubali sana kaka, kwani mimi ni miongoni mwa mashabiki wako, ila itapendeza kama utanipa namba.
Oho. Jux Tony.
Bwana Jackson, umesikia huko?
Nataka namba ya ushabiki ili ajue shabiki namba ngapi.
Anakukubali sana, anataka umpe namba.
Nani?
Shabiki.
Shabiki wako?
Ah, okay, sawa, hamna tatizo.
Namba achague yeye mwenyewe tu, anataka kuwa wa kwanza ama wa 1000.
Yeah.
Ehe.
Mwenyewe tu ajitafutie. Jux, biashara inaendeleaje?
Yeah, inaenda vizuri kikweli, nashukuru Mungu. Inaenda poa kabisa.
Aha. Kuna wakati niliona umepata changamoto ya ulibomolewa eh?
Yeah. Yeah. Duka lilibomolewa kutokana na matatizo ya yule mmiliki wa pale, landlord na mwenzake, walikuwa kuna vitu havijakuwa sawa bila kutaarifu sisi, ikabomolewa, lakini vitu vinaendelea kufuatiliwa, kesi mahakamani.
Mhm.
Ya, lakini nashukuru Mungu tulikuwa na nguvu pia ya kuweza kuchukua sehemu nyingine kile kile kipindi. So duka liko sehemu nyingine linaendelea na biashara vizuri.
Okay.
Yeah.
Wakati wanabomoa uliweza kutoa vitu vyako, kupata hasara yoyote?
Ya, hasara ilikuwa kubwa, ibiwa hela, kulikuwa na kama milioni 1.5 dukani, kulikuwa na vitu vilipotea vitu vingi sana.
Mhm. Mhm.
AC ilikuwa ipo pale, tulikuta ipo, ilipotea. Yaani kuna vitu vingi vilipotea, yaani kulikuwa na hasara kubwa sana kikweli. Kodi tulikuwa tu bado hatujamaliza kukaa pale, lakini ndio hivyo. Ya, changamoto za maisha pia.
Hivi mi nilifikiri labda ni wakati ule wa bomoa bomoa ya serikali ikapita pale, kumbe ni watu tu waliamua kubomoa wenyewe.
No, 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 no. Ni watu wenyewe tu, ugomvi wa wamiliki wa zile sehemu pale. Ya.
Mhm.
Hivi sio anajisikiaje? Unafika unabomoa kitu mtu hujamwambia atoe hata shati.
Yani hatari sana. Kulikuwa na kanisa pia pale. Kanisa, kulikuwa na guest house zote zilibomolewa.
Mhm.
So sisi wenyewe, kuna wengine walikuwa wana vitu vikubwa zaidi, lakini unajua thamani ya kitu anakijua mwenyewe mtu ambacho anacho.
Mhm.
Yeah, so inaendelea kufuatiliwa.
Lakini umeweza kuanza upya tena. Umehamia wapi sasa hivi?
Ilikuwa Sinza pale karibu na San Siro Club, sasa hivi Kamanyola hapa chini tu.
Aha.
Zamani mwanzo kabisa kabla duka haijahamishwa, duka lilikuwa liko pale.
Mhm.
So limerudi pale pale, kuna frame zingine kubwa zaidi ziko pale. So duka liko pale sasa hivi.
Jux ana lebo yake ya mavazi inaitwa African Boy.
Mhm.
Yeah.
Anatengeneza nguo za watu tofauti tofauti, wanawake, wanaume, wakaka, wadada. Mimi nishanunua t-shirt pale.
Yeah.
Nilikuja nikanunua t-shirt na kofia, sasa hivi inanibana t-shirt.
Hali yako inajulikana.
Asante sana.
Sasa hivi inanibana, nikivaa nitatisha watu.
Hali yako inajulikana.
Hali yangu mbaya, ila nimeiweka vizuri, nikipungua naivaa tena.
Unasubiri upungue. Utaivaa 2050.
Nilinunua ya pinki na kofia yake.
Asante sana kwa support yako.
Utaivaa 2025.
Kisa.
Si ndio utategemea kupungua.
Alafu unajua huo ni unajua uchawi sio lazima mtu akuloge. Uchawi ni pamoja na maneno. Maneno unayomwambia mtu.
Yeah, kweli kabisa.
Wewe unanipangiaje 2025?
Basi utaivaa kesho.
Huo ni uchawi, unaniwangia mchana kweli.
Ingetakiwa akupe moyo akwambie bwana, hiyo ufiki huko. Yaani wewe mwezi huu ujao tu unaivaa. Anatupa moyo huwezi kunini.
Mm.
Eti
Sio Lily's Garden.
yaani Sofia unaniloga na maneno yako mchana kweli, na nisipokonda ni wewe. Yaani omba Mungu nikonde.
Nitakuwa nimetia mdomo.
Ni wewe. Huwezi kunitolea maneno mabaya hivyo. Sijapenda kiukweli. Sijapenda.
Eh,
Hebu twende mtaani tuone kuna maswali gani kwa ajili ya Jux hapa katika Funguka.
Shabiki wa Juma Jux. Nilikuwa na swali la kumuuliza, yeye ni mchumba wa Vanessa kama tunavyojua, ana mpango wa kumuoa na ndoa itakuwa lini, na wana mpango wote wa kupata mtoto?
Tuliuliza sisi.
tulisema hapa katikati mambo yatakuwa sawa.
Nilikuwa napenda kumshauri Jux katika upande wa mziki na hata katika vitu vingine kwamba hazidi kukaza buti kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anapendwa na watu, kazi zake nzuri. Nilikuwa napenda kumshauri tu asikatishwe tamaa na watu wengine, kwa kujua ni msanii ambaye anapendwa. Sasa dada wa dada wale wa chuo wale, akipiga show zake pale utakuta watu wanaenjoy kiukweli. Kwa hiyo akaze buti, tunazidi kumuombea sisi kama mashabiki wake, azidi kutoa kazi nzuri zaidi na zaidi, atafika mbali zaidi hapo alipo.
Kumbe anapendwa na wadada wa chuo eh?
Alafu nikwambie ukioa, yaani mziki wako sijajua mashabiki wako halisi ni nani.
Eh, yeah.
Najua ni vijana mostly.
Mm.
Na kama wengi ni wanawake utapata shida ukioa.
Mm.
Mm. Kwa hiyo asioe.
Akioa watapunguza mapenzi, watajua tayari ameshachukuliwa.
Mm.
Sasa hivi mtu anaweza kaa anakupenda kimuziki, ana fantasize na wewe akihisi kwamba si yupo na Vanessa, kwani kamuoa.
Yeah. Akaona nishauri sio.
Mimi nakuelezea mziki utakapokuwa.
Eh.
Eh.
Anajua wanaweza wakaachana huko, yaani anaona kwamba
Akapata nafasi.
Eh, mimi nikachukua mimi nafasi.
nikachukua mimi.
Eh, bwana
Eh.
Sasa ukioa tu hiyo love inapotea.
uko sawa kabisa, ni sio. Kiukweli ni sio uongo kwa sababu kwenye kichwa cha mshabiki sana mara nyingi sana nakuwaga kwamba da inaweza siku fulani na mimi nikawa mtu anapokuja kwenye show yako aje tu kuangalia show.
Ah. Mhm. Niko karibu yako.
Kuna mwingine anakuja kwenye show anasema da leo naweza nikabahatika kidogo kapiga picha na mimi, leo naweza nikabahatika kidogo nikamshika mkono leo nini. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hiyo dream hivyo kwa nini. So kuna vitu ukiviweka kabisa ukisema umefunga, kuna bwana basi tena it's too late. So hiyo ipo sana, lakini pia hiyo pia inaweza kuwa sio sababu. So sio watu wote pia wana hiyo imani.
Mm. Mhm. Na
Yeah.
Mimi sijakwambia ndio hivyo.
pia
Mimi nimesema tu.
Yeah, sawa sawa.
Huwa inatokea sana especially kwa wanamuziki ambao wametengeneza image fulani ya usexy sexy, kupendwa pendwa na wadada wadada.
kwa hiyo Jux ana huo sexy sexy.
Wewe umefuatilia muziki wa nje, si unaona Usher Raymond anavyopata shida sasa hivi eh?
Yeah, kweli.
Mm.
Alikuwa anapendwa sana na wanawake.
Eh.
Alivyoanza kuoa oa hapa, mambo yakavurugika, amekuwa wa kawaida.
Mambo yakavurugika kabisa.
Mm.
Eh.
Oa baba, oa. Oa baba, tutaangalia, tunaweza tukakupenda hivyo hivyo. Oa baba.
Umewahi kupata shabiki ambaye anakuwa na mapenzi kupitiliza na wewe mpaka anaweza kuleta shida?
Kiukweli kweli kuna mashabiki ambao wanakuwaga hivyo sana, lakini mimi hapa nafasi mara nyingi napoonanaga nao nawaona tu kwenye reaction yao wanavyo act, labda tukiwa karibu kwenye shows. Hiyo ndio sehemu kubwa nakutana sana na mashabiki zangu, ni wakati wa performance.
Mhm.
Mara nyingi najaribu kuwaitaga kwenye stage, wanakuwa na mimi na nini. Kuna stage sometimes naitaga mashabiki hasa watoto wa kike, nacheza naye baadaye namwambia nikupe zawadi gani, ananiambia naomba unikiss, naomba unikumbatie.
Mm. Mm.
Mwingine sio kuniambia mimi naomba niwe wako, naomba nini, hivyo vitu tunakutana nao, lakini
Huyo wa kumkisi kesho yake apige mswaki.
nje ya stage mara nyingi sipatana nao kwa sababu namba yangu ambayo ninayo ya simu sasa hivi hasa ambayo ninayo, na mara nyingi najaribugi sana. Kuna ikifika tu idadi fulani najua kabisa watu wameijua wengi, huwaga mimi na change sana namba. Na watu wangu muhimu huwaga nawatumiaga, naambia kabisa hii ndo natumia sasa hivi kutokana na sipendagi usumbufu.
Mm.
Kwa hiyo namba yangu mimi ambayo ninayo wanakuwaga na watu fulani wanao. So sipatagi huo usumbufu kutokana na access ya kunipata inakuwaga sometimes nini. Ya, kuna DM yangu naangaliaga sana sana, najibugi watu ambao wanajua kuna vitu fulani.
Mm. Jux. Za kujibu.
So kama niseme watu muhimu, lakini kuna vitu fulani ambavyo natakiwa nivijibu kutokana na mambo yangu inabidi yaendelee. Ila kuhusu kama nakupenda siwezi kuwajibu watu wengi kwa sababu kuna vitu vingi napata.
Mm.
Ila upendo nao, ila wajue kwamba siwezi kumcontrol kila mtu ambaye mimi ana mapenzi na mimi.
Wacha. Mm.
So siku zote naweka kwa pamoja kwamba nawapenda na wao najua thamani yao, ndio maana mimi niko hapa.
Mm. Wewe unaonekana sio mtundu mtundu eh?
Kivipi?
Mtundu kivipi?
Yaani
Nyoosha maelezo, unajichekesha nini?
unaonekana sio mtundu mtundu. Upendi kuonja onja huko barabarani eh?
Kiukweli Yaani kuonja onja kivipi? Unajua sijakuelewa hapo. Yaani sipendi kuwa na uhusiano tofauti tofauti.
Bwana we, si unaonekana sio mtundu mtundu wewe.
Ya, mimi siku zote nakuaga hivi yani. Mimi ni kwanza mimi ni mvivu. Mvivu
Ah, mvivu kwenye mapenzi?
kwenye kutongoza tongoza, sijui kunini nini.
Oh.
So napokuaga mimi madomo zege kiukweli kabisa.
Domo zege.
So napokuaga na mpenzi mmoja ambaye ana vitu vyangu ambazo mimi navitaka vime nini.
Ah. Mm.
Kwanza naonaga hii sekta mimi nishamaliza hapa. Sasa hapa nifanye vitu vingine.
Mm.
Unajua?
Unakung'uta miguu kabisa, unatulia.
Naona bwana sasa hapa hii sekta sasa yuko fulani. Acha nifanye vitu vingine, lakini sasa naanza tena natoka na ya bwana sikiza njoo.
Mm. Mm.
Naona kama ile energy nayoitumia pale kuna vitu vingine naweza nikawa navifanya, unajua. So yeah.
Da, Vanessa kapata mume.
UHONDO.
Fimbo imemchapa nani tena?
Kacha.
Fimbo nimetumia lugha ya kisanaa. Fimbo ni mwanamke, ni msichana. Fimbo ni msichana mzuri ambaye ana uzuri wake kabisa ule.
Mm. Mm.
Unajua hii pia nyimbo ina maana, ni nyimbo ya mapenzi, namwimbia msichana mzuri Fimbo. Kama nimetafsiri Fimbo ni msichana ambaye ananiumiza mimi, so ananiumiza kwa ubaya, yani kwamba nikimwona nasema da, bwana kweli hichi mtoto mzuri.
Hii fimbo.
Au na watu wengine wanaona kweli ile fimbo. Lakini pia fimbo katika mashairi yangu ukiangalia vizuri ni kwamba inawapa nguvu wanawake kujiamini, kwa sababu verse ya kwanza nasema pale, kwanza kabisa thanks to the Lord, uzuri wako sio wa kudownload. Uzuri sio wa kudownload inamaanisha kwamba siku hizi dada zetu wasichana wengi sana, kuna vitu vingi sana, kuna mitandao humu, kuna ma app mengi ya kudownload, kuna mafilter.
Bwana we.
Unamwona leo mtu yuko hivi, kuja kukutana naye live ni tofauti kabisa. Yaani vitu viwili ambavyo havipo, mambo mengi. So hii inasema bana, unaweza ukawa tu natural kawaida. Msichana yote mimi naamini ni mzuri ukijipenda tu, kujiweka msafi, sio lazima ucomplicate vitu vingi, unaweza kuwa. So
Usiji download eh?
Bwana.
bora unaambiwa ni bora uchukiwe kwa kitu ambacho unacho kuliko kupendwa kwa kitu ambacho sio kweli.
Hauna yani.
Yeah.
Mhm.
Haya, iko ni kitu kipya kabisa cha Jux. Kuna wakati Jux uliniambia kwamba kuna wakati mapenzi bwana yalikufanya ukakonda, ukawa una hali mbaya. Ilikuwaje? Nisimulie.
Simu yako ilikuwa nasubiri ile.
Eh.
Maana inaendana na wimbo kidogo.
Bwana, mimi kuna kipindi fulani girlfriend wangu ambaye niko naye sasa hivi tulikuwa tumepishana kidogo.
Mm. Mm.
Ya, na sababu sio kucheat wala nini, sio kama labda nimemcheat au nini, hata yeye mwenyewe yani kwamba kuna mambo tu yalikuwa yako sawa, kuna vitu vilikuwa viko sawa ambavyo kidogo viko private, tukapishana kidogo.
Mm.
Mimi ndo nilikuwa kama tatizo katika hiyo sekta, naweza nikasema hivyo, nisiongee uongo.
Mm. Mm.
Mm.
Kiukweli mwanzo mwanzo ilikuwa kama kawaida fulani, lakini siku zilikuwa zinazidi kwenda ilikuwa ni tatizo sana sana, mazoea sana.
Mm.
Ilikuwa mtu ambaye nilikuwa nimemzoea alikuwa rafiki yangu nini. Kiukweli nilikuwa naona mambo hayaendi yani.
Mhm. Ndio.
Nikajikuta yani mwili wangu unapungua tu, mawazo mengi.
Mm.
Baada hapo ulipo ulikuwaje? Maana hapo ulipo hujanenepa.
Ndo ananenepa nenepa sasa.
Sasa hapa ndo narudi hapa.
Anakula kuku na pilau.
Sasa imagine kile kipindi cha nyuma kilikuwaje.
Mm.
Yeah, so ndo hivyo nilikuwa napitia tu huo wakati, na mtu mwenyewe ambaye nilikuwa naye ni mtu ambaye alikuwa huwezi akimbiliki yani. Unaweza
Mm.
Mm.
ukasema umfute kwenye simu, ufute picha zote, ukae hivi kidogo, ukiangalia tu huku yupo, ukiangalia TV yupo, ukiangalia nini yupo, yani akimbiliki.
Huyu hapa. Mhm.
Yeah, lakini
Ila mimi nilisikia yani wewe tatizo lako wivu. Wivu.
Si ndo mapenzi Dina, mahaba.
Nilisikia sikia.
nilikuwa na wivu.
Ulikuwa una wivu unapitiliza.
Kwani sasa haupo?
Yaani wivu wako ulikuwa unapitiliza kiasi kwamba yani unamwambia mwenzio basi kama vipi tuachane tu.
Amna, ni vitu ni vitu, viko vitu vingi sana.
Mm.
Lakini ni kweli eh?
Ya, hiyo ipo pia, lakini sio sababu kubwa sana ilikuwa.
Wivu unao baba.
Sababu kubwa ni kwamba mapenzi yetu yalikuwa, tulikuwa tunaruhusu vitu vingi viingiliane kwetu.
Mm.
Yani ilikuwepo mimi, Vanessa na watu wote.
Mm.
Yani kila mtu kitu ambacho akisema sisi kwetu kinakuwa kitu kikubwa bwana.
Kila mtu mpenzi yuko kwenye mapenzi yenu.
Kila mtu anajudge kitu fulani. Kitu hichi kikitokea hichi, umeona hichi, yani maneno yalikuwa mengi. So sisi ni watu ambao tunajulikana, hatuwezi kukimbia hilo. So kitu ambacho tumejaribu hata sasa hivi kukifanya ni kwamba kauli zetu sisi ni za mwisho siku zote, kwamba tukiamua sisi basi tuwe sisi. Kama watu wanakuja wawe watu wa mwisho, lakini mwanzo ilikuwa watu pia wanawekwa katika maongezi. Yani kama bwana unajua hata watu fulani wanasema hivi sijui nini nini, kwa hivyo hicho ni kitu kikubwa.
Kwa mapenzi yenu yalikuwa yanaendeshwa na watu.
Sisi wenyewe na watu pia. Yeah.
Kwa sasa hivi mmeamua ni sisi tu.
Sasa hivi bwana, unajua sometimes kuna inabidi kitokee kitu fulani ili ujifunze kitu fulani.
Mm.
So nadhani kile mimi nadhani ile ni stage ambayo ingetakiwa itokee kwa sababu ilikuwa sio vizuri. Ingetakiwa itokee vile ili nijifunze. Sometimes unaweza unapata matatizo mengi sana, kumbe kuelekea kwenye mafanikio au njia yako nzuri, kuna vitu lazima upitie kwanza stage fulani ili ufike kule. Hakuna kitu chochote kizuri kinakuwa kirahisi. So labda tulitakiwa tupitie vile ili tukomae zaidi ili tuje kwenye stage ambayo tuko sasa hivi. Yeah.
Hakuwa ulikuonda maskini.
Sana sana sana.
Ulikuwa hauli, haulali.
Ah, nilikuwa nakula vibaya mno. Yaani tena vyakula vile vya protini vya nini, lakini nilikuwa haisaidii.
Mm. Ulikuwa unalia usiku unakumbatia mito.
Au kulia.
Nilikuwa sikumbatii mito.
Maanake kuna kulia kufulani kwa mapenzi usiku peke yako, maana unaona huwezi kulia hadharani watu wakakuuliza unalia nini, afu ni aibu.
Huku ukigeuka unakuta ametoa wimbo wake mpya Kisela, anamrukia rukia ule Peter wa P Square yule.
Ai. Haya mapenzi ya kisela. Ah, kwa kweli.
Yeah.
Hatari.
Ndio hivyo, nilikuwa kipindi fulani kilikuwa kigumu, lakini kipindi fulani cha mafunzo pia.
Ah, okay.
Yeah.
Mhm.
Ngoja tuone kama kuna swali hapa kwa Kuruthumu.
Mbweni. Jamani, kwa ufupi, sisi mashabiki zenu, wapenzi wenu wa mziki, mnatuboa sana na hizi kiki zenu za mapenzi, mara mpo pamoja, mara mmeachana, mara mmerudiana. Swali langu kwako we Jux, nikiwa kama shabiki yako mkubwa, huyu Vanessa kwa sasa mpo serious au ndo yale yale ya kila siku ambayo mnatuletea katika media?
Ai.
Wanaoana.
Anaitwa nani?
Kuruthumu.
Kuruthumu.
Amepaniki huyo.
Bwana dadangu, mimi katika maisha yangu, katika kitu ambacho sijawahi kukiigiza na kukiletea kiki chochote katika vitu vyote ni mapenzi.
Mm.
Kugombana tuligombana kweli na sasa hivi tuko pamoja kweli. So kitu chochote ambacho naona kitakuja kutokea kwangu mimi, sijajua watu wengine, lakini kwa mimi hakijawahi kuwaga kiki hasa mapenzi. Mimi yalinikondesha, niliisha mwili wangu wote kabisa. Kwa hiyo siwezi kufanya mambo ya mchezo katika hicho kitu. So chochote ambacho mimi huwaga nakifanya na ambacho kitu ambacho utakiona kuhusu mapenzi huwaga kisio kiki, ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo kama sasa hivi tuko pamoja, tuko pamoja kweli, hamna kiki yoyote.
Da. Mapenzi yanauma. Mimi kuna wakati nilikonda.
Wewe unakondaga hata hivi, hata kupenda unajua Sofia. Wewe ukonde wewe. Utakukuta unakula kuku wawili.
Nilikuwa nasomea muziki, nilikuwa nasoma computer science na nimemaliza, nimefanikiwa.
Mm.
Nilikuwa natamani sana niwe na taaluma yoyote. Muziki sijasomea, muziki ni kitu ambacho najifunza kila siku.
Mm. Mm. Kipaji.
So nilikuwa natamani niwe na kitu ambacho sema bwana, mimi ni kitu ambacho nimekisomea na nini yangu. Hiyo ilikuwa ni dream kwenye maisha yangu.
Mm.
Unaweza kuwa unafanya vitu vingine, lakini kuna kitu ambacho unatamani uwe nacho. Mimi nilikuwa natamani hivyo, na hii sio kwa mimi tu, hii ilikuwa nataka niwe mfano kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa mdogo wangu sasa hivi anasoma, kwamba mimi niwe ni mfano bora ambao mimi naimba na niko kwenye stage nafanya hivi, napendeza, sijui nafanya nini na nini na nini, lakini nilienda shule na hichi ni cheti changu.
Mhm.
Mdogo wangu pia anaweza kusema, so namwambia hivyo, nakwambia, mbona hata wewe mwenyewe bwana, mbona unasema hivyo lakini ukufanya hivyo bwana.
Yes. Mm.
So nataka mifano hai ambayo inakuwa poa, na mimi mwenyewe nataka niwe na hicho kitu. Sijapanga kuajiriwa kiukweli, siku zote nilikuwa na dream ya kujiajiri mimi mwenyewe. Kitu ninachopenda sana kufanya ni muziki. Nafanya vitu vingine, nafanya biashara na brand yangu ya African Boy, natengeneza nguo, viatu, vitu, nafanya biashara pia nzuri. Muziki pia ni kazi yangu. Kama itatokea kuna vitu sasa hivi vinanisaidia kutokana na elimu yangu, kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya mwenyewe kutokana na ile taaluma ambayo ninayo. Labda ningetakiwa sasa hivi nimlipe mtu anifanyie kitu fulani ambacho ningeweza kufanya mwenyewe katika muziki, nafanya mimi mwenyewe kutokana na taaluma ambayo ninayo. So mimi mwenyewe nimejiajiri, najisaidia mwenyewe na elimu yangu inanisaidia kuna baadhi ya sehemu ya kazi yangu.
Au.
Kuna Instagram yangu Juma_Jux, kuna link, kuna bio yangu kuna link pale unaweza ukagusa ukacheki video. Video kafanya Unscanner dakika direct hapa hapa nyumbani, nimeshoot Zanzibar.
Mhm.
Nyimbo kafanya Bob Maneke wakishirikiana na Abba producer. Yeah, so Fimbo ndo hiyo mmeisikia, ni nyimbo ya mapenzi pia nimeshaongelea hapa kitu gani ambacho nimeongelea kwenye Fimbo pia.
Okay.
So naomba support yenu mashabiki zangu, hicho ni kikubwa sana. Kazi nzuri zinakuja zaidi.
Ah, utapata kwenye mahaba tena, watu kila mmoja anapenda mapenzi.
Yeah.
Mm.
Huyu naye ili swali ananiuliza kila saa, anataka kujua wewe ni shabiki wa timu gani, Simba au Yanga? Frank Toto wa Kinyamwezi.
Kiukweli bwana, nisiongee uongo, mimi hapa sina timu hapa.
Taifa Stars.
Huyu na mpira tofauti.
Alafu mimi na mpira, umejuaje?
Hao watu wanapenda mapenzi wana muda wa mipira. Huyu anawaza movie, Mkewe kaja saa ngapi? Mshasikia yuko sexy sexy. Mambo yenu ya kupigana mitamba kwenye mipira yanaweza wapi? Kumharibu ya show tu.
Ehe, upende mpira msemo wa Sofia.
So sipendi ni mpira sio kitu ambacho labda niseme kabisa ile nina ushabiki. Sema kuna baadhi ya watu, kuna rafiki zangu kama nani Msuva.
Ndio.
Msuva kipindi yuko Yanga.
Mm.
Ya, nilikuwa na Yanga naifuatilia sana kwa sababu Msuva ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye nilikuwa
Oh.
Mm.
nakaa naye mtaani nini.
Ulikuwa unapenda mtu sio timu.
Ya, kwa sababu ya yeye kwa alikuwa nini, lakini sio mtu, ila nasikia kuna upinzani huu na huu, na kiukweli kabisa sina hiyo timu. Mimi timu yoyote ambayo itakuwa sawa sawa.
Asante baba. Asante baba.
Haya, tukutakia kila la heri eh?
Ya, asante.
Uwe na Ijumaa njema, weekend njema. Ilikuwa ni UHONDO kwa wiki nzima. Naitwa Dina Marios na Sofia Amani, Lea Chambo, Asha Manga, RDJ Koni. Tukutane Jumatatu.